Tatizo ndugu zangu sio kufanya ibada. Tatizo ni ukifanya ibada utaipatia thawabu. Tatizo sio kuswali, ukiswali utapata thawabu. Tatizo sio kufunga, ukifunga utapata thawabu. Tatizo ni ile ibada itakufanya ulipwe, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia katika hadithi, kam min saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'u wal-'atash wa kam min qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-saharu wat-ta'ab. Mtume asema, wangapi wenye kufunga? Ni ibada kufunga, kama hivi sasa sote tumefunga. Wangapi wanaofunga hawatopata katika funga zao ila kiu na njaa. Kile kiu ndicho alichopata na ile njaa ndiyo malipo alopata, hakuna malipo mengine atakaopewa. Yani ibada amefanya lakini haimlipi. Wa kam min qa'imin, na ni wangapi wanaosimama usiku kwa tahajjud, kwa kusoma Qur'ani, kwa kuleta nyuradi, kwa kuomba dua. Walaisa lahu min qiyamihi illa as-sahar wat-ta'ab, na hana atakachokipata katika kule kuamka usiku isipokuwa kukesha na kujipa taabu tu. Kwa hiyo kufunga ni ibada, kuamka usiku kwa ajili ya kufanya ibada ni ibada. Lakini swali, je, ibada hizo zitakulipa? Kumaanisha sio kila ibada yalipa. Na wako watu waamka usiku tahajjud hawalipwi, kumaanisha sio kila ibada ambayo yalipa. Ziko ibada inayolipa ni pale unapoifanya ile ibada kwa ikhlas, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Hautaki mtu ajue, hutaki mtu aone, hutaki mtu asifu, hutaki mtu akupe pongezi, hutaki lolote wewe. Wewe wataka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada hiyo ndiyo inayolipa. Ikiwa ni swala, ukiingia kwenye swala waiswali ile swala yako na hautaki chochote kwa yoyote, bali wataka chochote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, swala itakulipa. Ukiingia kwenye saumu, wafunga, uwe wafunga na hautaki lolote kwa yoyote, bali wataka thawabu kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, saumu itakulipa. Ukitoa sadaka, uwe watoa na hautaki chochote kwa mtu yoyote, bali wataka kwa Mwenyezi Mungu, sadaka itakulipa. Ukisoma Qur'an, waisoma na hautaki sifa wala chochote kwa mtu, bali wataka kwa Mwenyezi Mungu, Qur'ani itakulipa. Chochote unachokifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, hicho kitakulipa. Hivyo ndivyo tulivyoambiwa katika Suratul Bayyina, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Hatukuamrishwa jambo lingine, ni pale tunapofanya ibada twamwabudu Mungu tuwe na ikhlas, mukhlisina lahu ddin, tuwe twatakasa. Kutakasa ndiyo kufanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Kinyume chake, anayefanya kitu yataka watu wamsifu, anayefanya kitu ataka watu wamtaje, anayefanya kitu ataka watu wampongeze, yafanya ibada ataka watu wamuone. Huyu ibada hizo haziwezi kumlipa kwa sababu hakuzifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, bali alitaka na mwanadamu pia aingie.
Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia katika hadithi qudsi kwamba Mwenyezi Mungu anasema, ana aghna shurakai ani shirk, mimi Mwenyezi Mungu ndiye mshirika ambaye najikwasia zaidi. Yani Mungu ndiye mtu ambaye hapendi wala hataki ushirika katika kitu chochote. Man amila amalan, yoyote atakayetenda tendo, ashraka fihi ghairi, akashirikisha katika lile tendo mtu mwingine. Na swali kwa ajili ya Allah, lakini hapa pia huyu kidogo aone kwamba mimi nafanya nini, na swali, natoa kwa ajili ya Allah, lakini pia mtaani watu wapate taarifa kwamba mimi natoa, najenga kwa ajili ya Allah, lakini pia ngaa ile siku ya kufungua nisikie nasifiwa. Oh, Mtume asema katika hii hadith qudsi kwamba Mwenyezi Mungu yasema ukifanya hivyo, taraktuhu wa shirkahu, mtamuacha na shirki zake. Wewe si umetaka mimi Mungu alafu na mtu mwingine, najieka kando, wacha huyo mtu abakie. Siku ya Kiyama wewe nenda, yeye atakulipa. Mimi nilijitoa manake. Wewe nenda mwambie bana, wewe ulikuweko kwenye hii swala, katika hizi sadaka wewe pia nilikutilia nia unione. Vipi sasa nilipe? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kumlipa mtu kama huyo. Hakuna kitu kibaya kama mtu kukosa ikhlas. Ikhlas ni mtihani ambao waliofaulu ni wachache. Kukifanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, wamefaulu wachache, lakini wengi Mwenyezi Mungu ametuonja na mtihani huo. Twafanya lakini twataka na watu wapate habari, watu watujue, watu watusifu, tupate umaarufu, tupate kujulikana, tupate kutajwa. Hayo ndio ambayo wengi wetu yatumaliza. Ulijenga misikiti ukujenga? Nimejenga. Haya, ilikuwa kwa sababu gani? Kwa ajili yako Allah. Hebu sema ukweli, ulitaka watu wakusifu, umeharibu. Ulitoa sadaka ukutoa? Nimetoa sana mimi. Ehe, kwa ajili yako Allah. Sema ukweli. Na ndio maana tumetajiwa hapa kwamba katika watu ambao matendo yao mema yako hatarini, wanasiasa. Wanasiasa ndio wako hatarini kabisa, kwa sababu kila kitu chao wao ndani yake utia nini? Tia siasa. Kila kitu, mpaka swala atatia siasa kwenye swala, mpaka kufuturisha atatia siasa kwenye kufuturisha, mpaka kwenye kutoa atatia siasa kwenye kutoa. Mheshimiwa atupitie hapa msikitini, sio tuwaheshimiwa, apitupitie hapa msikitini, twaswali tarawih, basi pale pale atataka kupigwa mapicha haya post. Leo nashukuru nilishiriki tarawih Masjidul Abidin. Yalikuwa na haja gani au mapicha? Wewe swala ulikuwa unataka kwa Mungu ama watu wajue kwamba wewe umeswali swala mahali fulani? Wako kwenye matatizo sana ndugu zetu hao. Ametembelea kituo cha mayatima Ramadhani nini? Ametembelea pale, mapicha leo mayatima wa hapa. Shekhe, acha upate kwa Mungu peke yake, achana na sisi. Sisi tutakupeleka wapi wewe? Ukishatupostia tushaona, what next? Ndio nini kisha? Tukupe kura. Ha, umepata kura, kisha thumma kana madha. Ndio imekuwa nini sasa? Umejiharibia matendo yako mema bure tu. Akija kufuturisha, nafungua mwadhini leo na watu wa Abidin, kubwe mapicha taratibu wewe. Kuna wanasiasa wengine mimi naona picha zao kwenye mitandao, ameketi namna hii na mashaf yasoma Qur'an, kubwa mapicha. Alikuwa akisoma Qur'an ama akipigwa picha? Mimi sidhani kwamba alikuwa akisoma Qur'an, bali naona aliyeka mashaf hapa, alafu akampiga picha, haya 1 2 3 picha karibu. Wala alikuwa hasomi. Ana matatizo sana. Sasa kitu kikubwa ni ikhlas.
Fanya kitu, taraji thawabu kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya lolote usikubali kupoteza. Rakaa mbili zina thamani siku ya Kiyama. Tulizungumza katika khutba zetu za Ijumaa, Mtume siku moja alipita katika kaburi na maswahaba, na ile kaburi imekaa ni mpya mpya, hakuzikwa kitambo. Mtume akauliza kabri ya nani? Wakamwambia kaburi ya fulan bin fulan. Mtume akasema rakaatan, rakaa hizi mbili tu, mimma tahqirun, katika zile ambazo nyinyi mwadharau. Naingia msikitini rakaa mbili, wacha nkae, haina haja kuswali, mwili unchoka choka kidogo bana, taswali baadia. Zile mbili ambazo wewe waona naweza nikaziacha, Mtume asema ahabbu ilayhi min baqiyati dunyakum, huyu maiti hizo ndiyo thamani kwake kuliko dunia yote. Umwambie yule maiti tukuregeshe hai, tukupe dunia yote, ama tukupe nafasi swali rakaa mbili, utachagua nini? Ashaona aliyoko kule yule maiti, atakwambia dunia chukueni wenyewe, mimi nitaka tu swali rakaa hizi mbili, kwa sababu hapo nyuma nilipewa maisha nikaishi miaka 50 60, niliendea mbio dunia, nilipokufa niliona balaa zake. Hivi sasa sitaki rakaa mbili, mimi nazitaka hizo. Sasa usikubali kupoteza japo rakaa hizi mbili, wafanya alafu kwa ajili ya watu, wafanya kwa ajili sisi tukusifu, fanya kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wala usifanye kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hiyo katika ibada zetu, matendo yetu mema, tuweni na ikhlas, tuweni na ikhlas, tufanyeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Hapo ndipo yale matendo mema yatatulipa, yale matendo mema tutayapatia thawabu. Vinginevyo tutaswali miaka 20 30 hatuna kitu. Vinginevyo tutatoa sadaka nyingi na kidogo hatuna kitu, kwa sababu tulikuwa tumekosa nini? Ikhlas. Basi Mwenyezi Mungu kwa haya atubarikie. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.